Kalembo hii na kijiji cha Kalembo. Ujio wenu unaweza kuwa faraja kwetu, tukiamini Mheshimiwa DC yale uliyojia yanaweza yakawa ni kwa faida yetu. Kwa ni imani yangu kwamba mimi, ofisi ya kata na ofisi ya kijiji na wananchi wa kijiji cha Kalembo ni waelewa na watayapokea yale uliyojia kutuasa. Kwa tunategemea utakavyoondoka tutapata faraja na tutapata maelekezo ambayo tunaamini yatakuwa ni kwa ajili ya ustawi wa kata yetu na jamii yetu kwa ajili ya maendeleo.
Tumefanya mambo mbalimbali, mengi ya maendeleo, mengi tumeshirikiana vizuri sana. Maji hayo mnayoona yapo sasa, yanatoka, yanaratibiwa, yako Kalembo. Mmenipa ushirikiano wa kutosha, nawapongeza sana kwa hilo. Ule msitu sasa umeshaingia kwenye ramani za dunia. Hivi Kalembo inajulikana, hivi Ileje inajulikana katika misitu yote ya Tanzania, ule Katengele au Iyondo Mswima sasa uko kwenye ramani ya Tanzania, lakini pia uko kwenye ramani ya dunia, kwa sababu kuna kitu kimoja huwa tunafanya, aidha wilaya peke yake inafanya hilo jambo au mkoa peke yake unafanya hilo jambo au taifa peke yake linafanya hilo jambo au ulimwengu mzima unafanya jambo hilo hilo moja. Katika shughuli zote za misitu na hifadhi ya misitu hazifanywi na wilaya, hazifanywi na mkoa, hazifanywi na taifa peke yake, isipokuwa ulimwengu mzima unafanya shughuli za misitu na hifadhi ya mazingira. Unapoingia hapo, mkuu wa wilaya hana namna ya kufanya, ni lazima afanye maswala kwa mujibu wa mwitikio wa kitaifa na mwananchi wake yote. Ndio maana mnakuta kwamba kwenye maswala sasa ya kitaifa wanaingia wale watu wa kuzungumzia kimataifa. Ndio Mheshimiwa Makamu wa Rais akaamua kutembelea wilaya ya Ileje, hususani kuangalia na kuzindua msitu wa Iyondo Mswima na upandaji wake na shughuli zake kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Sasa kiongozi kama yule anatuwakilisha Tanzania kwenye masuala ya kimataifa kuzungumzia uhifadhi wa mazingira, na ndiyo kazi yake. Wananchi wa Kalembo, katika hilo tumekuwa pamoja, mmekubaliana na kupisha shughuli za msitu ziendelee. Hongereni sana katika hilo, mmepisha na shughuli zinaendelea. Kalembo oye! Sasa hivi mnaishi vizuri, mnaweza mkafyatua tofali mnachoma kama hivyo, tunapata ujenzi wa nyumba. Lakini tusiposimamia mambo muhimu ya msingi ya kiserikali, wilaya, mkoa, taifa na kiulimwengu, baadaye hiko kizazi kilichopo au kinachokuja kitapata shida sana, tutakuwa tumekizulumu. Kwa hiyo tufanye kitu kwa masilahi ya kizazi kinachokuja. Ndiyo maana leo mada iliyonileta mimi sikupaswa kuzungumzia yote haya. Kama tulivyozoeana, tuzungumzie tuna msitu wa Iyondo Mswima, tuna misitu yetu. Mnaona mwaka jana tulitoa kama Kalembo kama mfano wa upandaji miti. Tumekuja hivyo sisi tunaangalia miaka 50, 100 inayokuja, kizazi hiki kitaishije bila kutunza misitu, bila kuelewa dhana ya misitu, ili mito hii tunaopata maji yasitoweke, misitu iendelee kuwepo, miti iendelee kuwepo, ili shamba lije liwe ajira la vichanga vyetu hivyo tunavyovibeba sasa hivi vinanyonya na wengine.
Sisi tunalima, ardhi inaisha, sisi tunaongezeka. Sasa hivi dunia, sasa hivi Tanzania, sasa hivi tunasema ajira, tunatafuta ajira za viwanda. Hayo mambo ndio tunataka tuyajenge huku, hatujachelewa. Bado tumeanza kupanda msitu wa Iyondo Mswima. Uzinduzi umefanyika mwaka huu na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukikua huu msitu, matumaini yetu makubwa sana. Vijana wetu hawa wa Kalembo, nilishazunguka Sange na kadhalika, watapata ajira katika shamba lile za muda na za kudumu, na wao ndio watakuja kuwa wataalamu sasa wa hilo shamba baadaye. Tukaja tukawa na maendeleo yetu hapa hapa. Kijana wa hapa sio rahisi kuja kupata kazi Mufindi, kwa sababu wa Mufindi nao wapo pia. Sasa hii ni bahati ya pekee ambayo sisi Kalembo na vijiji vyote vinavyozunguka Iyondo Mswima wameipata. Kwa hiyo agenda niliyofuata leo ni kuhusu kuhamasisha utunzaji wa mazingira, na hasa katika kipindi hiki ambacho kila mtu analalamika jua, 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 kiangazi, kiangazi, kiangazi. Angalia sasa faida za miti zilivyo nzuri. Tungekuwa tuna miti ya kutosha sasa hivi hata hali ya joto. Kwanza niwaambie ni nafuu. Kule nani mimi ningevua shati kule Itumba. Hapa angalau afadhali kuna upepo pepo. Lakini angalia kila mmoja alivyotafuta kivuli. Hata kuku wetu manyumbani nao wametafuta vivuli sasa hivi. Hakuna anayetokea kusimama hapa. Tumemwacha mwandishi wa habari tu peke yake. Lakini hii yote ndio maana tupo hapa, tumefunga safari kutoka Itumba kuja hapa Kalembo kuzungumzia hilo tu. Sisi sio kama hatuna akili. Kuja kukwambia jamani, utunzaji wa miti huu ni wa muhimu sana. Wenzetu ambao hawana miti sehemu zao ni jangwa, sasa hivi wanapata athari nyingi kubwa ambazo nyinyi hamzielewi. Wengine wanakimbia miji yao wenyewe, wanaenda kutalii. Kipindi hiki ni cha kutalii, kumbe sio kutalii, ni kwenda kupumzika sehemu ambazo watu wana miti, wana hewa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameumba. Sasa sisi Kalembo hapa tuwe jangwa, hakuna miti, tutakimbilia kwa nani tukapumzike? Jifikirie, kama hatuna nauli ya kutoka hapa kwenda Mbeya tu, kwenda kwenye matibabu, kwenda kufanya nini, kwenda kuona wajomba, kwenda kuuza chakula, hatuna. Tunaweza tukatembea kweli kwenda kufuata msitu Ulaya wa kwenda kupumzika? Hakuna. Tulete huku hifadhi ya misitu ili ije iwe vyanzo vya mapato mbalimbali, hata utalii. Kesho na kesho kutwa Mheshimiwa Rais akishafurahi hiyo barabara tumemfanyia vizuri, akituongezea hapa tayari barabara kuu inayokwenda Mbeya. Tumeshakuwa karibu na wenzetu, watalii wanaanza kusogea. Kuna nini kule Kalembo? Mtalii hata siku moja haji sehemu jangwa akashangae nini? Haji sehemu hakuna maji, atakunywa nini? Ataoga wapi? Kwa hiyo haya yote ndio maana serikali inainuka vitini kuja kutoa elimu.
Madhara ya moto. Hayupo mwananchi hata mmoja ambaye hajui nini madhara ya moto. Lakini kama serikali tunachukua jukumu la kukumbushana. Hata sheria, adhabu zinatungwa na kubadilishwa mara kwa mara. Sasa ni wajibu wetu sisi kama viongozi, kama wataalamu kuwaambia sasa ilikuwa moto ukijiwakia kiolela holela hakuna adhabu, lakini sasa hivi mwenyekiti unawekwa ndani. Lakini mwenyekiti sio mchomaji, na moto haujiwakii wenyewe bila chanzo. Lakini tushukuru kwamba vijiji ambavyo vinazunguka eneo letu la mradi hatuna matukio ya moto, lakini kiuhalisia sio sehemu ya malisho. Tumeanza kupanda miti ukiwa unaelekea Ibaba kule Shikunga. Tunashukuru watu wameitikia, wameacha kupeleka mifugo. Wapo wachache ambao ni wakaidi, tumekuwa tukiendelea kujishughulisha nao. Sasa kwa aina ya mradi unaofanyika pale, ni mradi rafiki kwa jamii. Tuna uwezo wa kusema tulete makatapila ya chonge barabara, Tuna uwezo wa kusema tulete watu wa serikali, Suma JKT, tulete magereza waje wafanye kazi pale. Lakini kwa aina ya mradi ule, ni mradi unaotakiwa ufanye kazi na jamii inayozunguka mradi. Ndio maana wapo wachache wenu ambao wanashiriki kwenye kazi mbalimbali kule. Ofisini kwangu kuna watu 9 wanatoka Kalembo. Wamekuja wameazima hela kwa ajili ya kupeleka watoto shule na wamelipa ada na sasa hivi wanafanya kazi kutumikia lile deni. Sio Kalembo tu, wapo na vijiji vingine Mswima, wapo na vijiji vingine kule Shikunga, wapo na vijiji vingine Chikumburu. Kwa hiyo wewe ukiona hakifai, mwenzako anaona kina thamani. Tuna gari iko hapo inasaidia kubeba wagonjwa, inapeleka hospitali, inawapa watu lifti, ndio maendeleo yenyewe na ndio ujirani. Gari ile ni gari ya serikali, sio gari ya mtu binafsi, haifanyi biashara. Siku ukiwa njiani una mzigo wako inapita iko tupu, ukiomba lifti dereva akakataa kukupakia, leteni ripoti kwangu. Una mgonjwa, una dharura, leteni ripoti kwangu. Ndio ujirani tunaotaka tuujenge. Wana Kalembo, mnaona kama vile mradi ule ni maadui kwenu. Sio kweli. Sisi ni watumishi wa serikali, tumekuja, tutaondoka. Lakini mkikaa mbali na mradi watakuja wengine. Na Mheshimiwa DC alisema au tumevaa magwanda, tunayo magwanda lakini hatuvai kwa sababu sisi tumekuwa ni sehemu ya Kalembo. Lakini tukifikia hatua ya kuvaa magwanda, maana yake sasa tunaweka mpaka. Hawa ni Kalembo, hawa ni shamba la miti. Sasa hatutaki tufike huko. Kwa hiyo kwa wale wanaoishi milimani wenye maeneo ya kupanda miti watengeneze vikundi. Kuna miche mingi sana tumezalisha. Msimu wa mvua utakapoanza, wale watu waje kupitia vikundi vyao, waje wachukue miche bure.
Asante sana.